Mi siwezi pata usingizi, bro.
Wewe unaona venye Kemunto ni mrembo. Umeona? Ni tempting sana.
Siwezi sinzia, bro.
Hata mimi nahangaikanga, lakini a rule is a rule.
I can't sleep.
A rule is a rule. Na sisi
Unaishikiliaje, bro, unaishikiliaje hiyo rule today in 2025?
bro, ni kukuwa tu na standards na kusema ni aje hii kitu nimeshikilia for the past 27 years, I can't break it right now. Lazima tufanye harusi, alafu now we can get sexual. But for now, Kemunto hata akipitia analala kwenye kiti, analala kwenye kitanda na mwachia safi, we lala hapo, mimi nitalala kwenye kiti. Ama tukilala tunaweka pillows hivi katikati, weka hiyo pande ingine, mimi acha nikae pande hii, blanketi ni mbili na nalala vizuri, tunaamka asubuhi, tunasalimiana, mambo baby, poa, nini nini, na mambo fresh.
Na unalala usingizi na kushika. Analala na jeans, basi lazima avalale na jeans na nini na nini na nini. Night dress, bro.
Akona robe pale, nimemwekea robe safi za white kama tano, akifika nachukua robe yake.
Eh?
Huyu jamaa watu wamemjudge, wanasema yeye ni forex trade, ndio maana halali na wanaume wanawake, yeye ni gay, wanasema hivyo. Mi watu watamjudge kwa sababu kulingana na vile tunamuona. Unajua unajaji mtu bila unaona vile mtu yuko, mavazi yake. Mimi pia nitamjaji hivyo. Anasema yeye ni bikra, 27 years hajawahi lala na nani mwanamke yoyote. Yeye na Mungu yake anajua ni ukweli au ni uongo. Kitu mimi naweza sema bro, hii mavazi yako, umesuka nywele, umetupa masikio, umevaa mabling bling, unasema hujawahi fanya sex tangu uzaliwe 27 years. Uko na marafiki au unakaanga peke yako? Kama uko na marafiki ndio wamekufundisha kuvaa mapete, kutoboa masikio, kusuka nywele, na unasema wewe ni bikra. Boss, it's not adding up. Bikra without discipline, bikra na appearance ya wanawake, kusuka nywele si ni wanawake, kutoboa masikio si ni wanawake, kuvaa mabling bling, mapete si ni magoons. Bro, appearance yako vile watu na kuona, huwezi convince mtu hujawahi fanya sex 100%. Mtu hawezi amini vile unakaa hivyo hujawahi fanya sex tangu uzaliwe. Why? Because vile huko unakaa magaidi. Unakaa kama mtu anafanya hizi vitu. Lakini tunawachia Mwenyezi Mungu. Umesema wewe ni bikra, hujawahi fanya sex, lakini vile unaonekana mtu hawezi amini na hakuna mtu ataamini, kwa sababu we judge people vile tunaona vile unakaa. Tunakujudge na kuongea kwako, tunakujudge na mavazi yako, tunakujudge na behavior yako, tunakujudge na appearance zako. Kama wewe kusuka nywele mwanaume, tunakujudge aje? Kutoboa masikio mwanaume, tunakujudge aje? Kuvaa mabling bling na mapete, tunakujudge aje? Na unatuambia wewe ni bikra, unatuambia wewe ni bikra. Kama wewe ni gay, mwambie watu. Kama wewe ni LGBTQ, mwambie watu. Kama wewe ni forex trader, mwambie watu. Hakuna haja udanganye watu hapa. Ukweli itatokea. Ukweli itatokea. Nenda usome comment section, ende uangalie. Ukweli itatokea. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuamini. Mimi mwenyewe I don't trust you. Kwa sababu gani? Appearance yako vile uko. Hiyo tu.